Mtoto mmoja. Sasa leo akiwa msalani, mtoto wake akaamka na kuanza kupiga mlango akimtaka mama yake. Mina akajaribu kumtuliza, lakini baada mtoto akaendelea kupiga mlango. Hakuwa na namna, akamchukua na akakaa bathroom akijisaidia. Sasa mume wake aitwaye Bando akaamshwa na kelele za mtoto, akamwambia mkewe Mina, "Wewe unakumbuka kufunga mlango unapotumia bathroom." Kisha baada ya Mina kumtuliza mwanaye akalala. Basi akasogea mezani sasa ili aweze kupata chakula, lakini ile anapeleka kijiko cha kwanza mdomoni, mwanaye akaamka na kuanza kulia maskini. Basi Mina akabidi amchukue mtoto kwa mkono mmoja, kisha ule wali aliouandaa ikabidi auweke maji kidogo ili uwe mlaini na mtoto wake aweze kula. Basi huwa anapumzika kidogo akimlaza mtoto wake katika dishi hili. Mkono wake umevimba na unauma kwa kumbeba mwanaye muda mrefu bila kupumzika. Lakini hazikupita hata dakika 5, mtoto akaanza kulia tena. Basi akamchukua na kuanza kumbembeleza ili atulie. Mina ni mama wa nyumbani na ukaa nyumbani kwa ajili ya kulea mtoto na kazi za nyumbani. Aliolewa miaka 10 iliyopita na siku yake ya ndoa mume wake Bando ambaye ni mcheshi aliingia kwenye ukumbi wa sherehe akimachi kama polisi akimfuata yeye mwanawali wake. Mina alifikiri ndoa ni mwanzo wa maisha ya furaha na amani tele, lakini hakujua kuwa maisha ya ndoa yanahitaji moyo na uvumilivu. Leo akipita mitaa hii akiwa na mwanaye akawaona wasichana wanaingia na kutoka chuoni. Basi akatabasamu akikumbuka maisha yake alipokuwa kijana akisoma. Mara kuna msichana mmoja akabaki anamshangaa huku akijiambia, sitamani kuja kuwa kama huyu. Sasa Mina akajiuliza, huyu ananishangaa kwa nini? Akajihisi na kujiangalia, ndipo akagundua kuna maziwa yaliyoganda katika nguo yake. Basi akajaribu kuyafuta, lakini ilikuwa ngumu kwa maziwa yaliyokwisha kauka kufutika. Basi akayaziba kwa mkoba wake aliobeba. Alipowaangalia wasichana wa chuo wakipita, akaficha mkono wake ambao ulikuwa umeumia, lakini hakuweza kuweka siri kwani ulikuwa unajionyesha. Basi Mina akawaza sana na akaona kama dunia nzima imemtenga. Hakujua atawezaje kupambana na siku za usoni. Mara kuna mtu akamshtua na kumtoa kwenye mawazo. Mina kuangalia alikuwa kaziba njia na yule mtu alikuwa akabeba mkokoteni wa taka. Basi akasogea pembeni na kumwachia njia. Maskini Mina, ndo yake mara ya kwanza kumlea mtoto, hivyo hana uzoefu. Leo usiku mwanaye akatapika maziwa na kuanza kulia. Hii hali inatokea kila siku kwa mwanaye. Basi akawa anajaribu kumtuliza mwanaye. Upande wa pili, mume wake Bando, ili kulea familia yake, alitakiwa kumpa kampani na burudani bosi wake hata baada ya muda wa kazi. Pia alitakiwa hata kujinasa makofi mwenyewe ili tu kumfurahisha bosi wake. Mke Mina akajaribu kumpigia lakini simu haikupokelewa. Basi Mina akamchukua mtoto na kumpeleka hospitali mwenyewe. Dokta akamwambia ungechelewa dakika 10 tu mwanao angekuwa kwenye hali mbaya. Basi Mina akabaki akimwangalia mtoto, akawa anamwambia nisamehe sana mwanangu, lakini hata hakujua kuwa alikuwa kavaa ndala tofauti miguuni kwa panic. Baada ya kupata matibabu na kurudi nyumbani, akamlaza mtoto wake, kisha akawa anazingalia baadhi ya documents za mume wake Bando. Mara akaona rekodi ya hoteli ikiwa na jina la mume wake, akaanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa. Muda huo akatumiwa picha na rafiki yake, mume wake akiwa kamshika mwanamke fulani. Mina akaishiwa pawa kabisa, hakuamini kama mume wake anaweza mfanyia hivi, lakini akajiangalia kwenye kioo na kuona nguo zake zimechafuka kwa maziwa, akaona ni kweli, huenda hafanani na mwanawake wa nje anaovaa fashion kali. Moyo wake ukazidi kuuma. Bando akamtumia text kuwa sorry, leo sitaweza kurudi nyumbani. Basi Mina akaendelea kulia na kuhisi mume wake anamchiti, lakini huwezi amini, muda huo mume wake Bando alikuwa kapark gari mahali, huku akijiangalia makovu ambayo akayapata, ambayo alijichapa makofi mwenyewe. Kumbe zile records za hoteli hazikuwa za mume wake, bali zilikuwa za bosi wake ambaye alitumia kitambulisho chake hoteli kula bata ili asigundulike. Mina akampigia simu na kumuuliza uko wapi mpaka sasa hujarudi nyumbani? Bando akamwambia leo sipo vizuri, sina muda ya kubishana kwa leo. Lakini maskini wote hawakujua kuwa maneno haya madogo yangeweza kuwatenganisha. Baada ya hapo Bando na Mina wakapeana taraka na kuachana. Kisha leo Mina akafika akiwa na barua ya taraka kwa mama yake. Inasemekana ni vema kurudi nyumbani baada ya kupeana taraka kwa mwanamke, lakini tayari mama yake Mina alishatangulia mbele za haki. Sasa baadaye akiwa njiani kwenye gari akawa anaangalia sana ile pete ya ndoa, akaona hakuna haja ya kubaki nayo kwani washaachana. Basi akaiachia na pete ikadondoka chini. Huku nako Bando kuja kuwapa taarifa wazazi wake, mama yake akamnasa kofi na kumlaumu kuwa ni mwanaume wa hovyo kwa kuachana na mwanamke mzuri kama Mina. Basi Bando naye akaona umuhimu wa kuendelea kukaa na pete wakati tayari washaachana na mkewe, basi akairusha mbali nje. Sasa angalia maajabu yanayotokea. Kuna nguvu ya ajabu ikatokea na pete zote mbili zikaanza kushake, na Bando akahisi kama kuna tetemeko na Mina vile vile. Kisha zile pete zikayeyuka na kuwa kama mchanga wa goldi na kupotea, na lile tetemeko likatulia. Bando akatoka na kuwauliza wazazi wake kama wamesikia tetemeko, lakini wakamshangaa kwani hawakuhisi.
Kitu. Mina naye akamuuliza dereva wa gari, umesikia tetemeko dakika chache zilizopita? Dereva akamwambia, wewe upo sawa kweli, hakuna tetemeko lililotokea hapa. Sasa kesho Mina alipoamka akashangaa kumuona mama yake ambaye tayari alishafariki yupo mbele yake. Basi Mina akamkumbatia mama yake kwa furaha na kumwambia kwa uchungu, mama, tumepeana taraka na mume wangu. Mama yake kusikia hivi akampiga Mina. Sasa Mina akajaribu kujipiga naye ndo akajundua sio ndoto bwana. Basi haraka mama yake akampiga na kumwambia, acha kuota ndoto za ajabu asubuhi, jiandae haraka uende shule. Sasa Mina akajaribu kujiangalia kwenye kioo, alipojiona ndo akagundua kuwa karudi nyuma miaka 20. Basi akaona kwa sababu kapata nafasi ya kuwa karibu na mamake, ni lazima utumie muda vizuri na mamake na mwambie vitu ambavyo alishindwa kumwambia mamake alipofariki. Basi ikawa mshike mshike mle ndani. Mina akawa anamfuata mama yake mahali popote anapoelekea. Sasa baadaye mama yake akaona kama ni usumbufu, akamwita mumewe ili ampeleke Mina shuleni, lakini akaingia dada yake Mina. Sasa dada yake akagoma kabisa kuhusu Mina kununuliwa simu. Basi Mina akamsogelea na kumnasa kofi. Dada yake akashangaa, mdogo wangu anakosa heshima hadi ananipiga. Basi baadaye Mina akafika chuoni. Sasa kumbuka, karudi miaka 20 nyuma na anakumbuka kila kitu cha miaka 20 ya mbele, lakini hakumbuki vitu vyote vya miaka hii aliyorudi nyuma. Mara kuangalia mbele akamwona Bando ambaye ndiye mume wake kwenye miaka ya miaka 20 ijayo. Kwa sasa akaamua kumkwepa na kutotaka kukutana naye kabisa, kuepuka shida za mbeleni. Lakini Bando pia alimuona, hakutaka kukutana naye kuepuka mambo yatakayotokea mbeleni. Sasa baadaye Mina akamwona jamaa moja na kuanza kuongea naye. Huyo jamaa anaitwa Hion, ni kaka mkubwa pale chuoni, lakini Hion akamkaushia na kubaki anamuangalia. Sio yeye tu, wanachuo wote wakawa wanamshangaa Mina. Rafiki yake ndo akamwambia jana ilikuwaje. Sasa kumbe jana tu Hion alimweleza Mina mbele ya watu kuwa anampenda katika uwanja wa mazoezi, lakini Mina akamkatia chini na kumkataa. Pia akamsema kuwa ananuka kijasho. Jamaa Hion akaibika mbele za watu, na leo tena Mina anajipendekeza kwa Hion. Sasa Mina ndo akagundua kuwa alimkataa mtu bwana. Sasa kumbuka, karudi maisha ya nyuma na hakumbuki yaliyotokea. Ni kama maisha mapya kwake, ingawa anaijua destiny, yani maisha yajayo yatakuja kuwaje. Rafiki yake akamuuliza, vipi best yangu, kwa hiyo ulikuwa ushasahau? Na ni kweli Mina hakuwa anakumbuka chochote. Sasa walipoingia darasani, kipindi cha leo kilikuwa ni history na kukawa na group presentation, na maskini Mina ndiye alikuwa muongeaji. Basi akaambiwa na wanagroup wake, nenda mbele katoe presentation wewe. Basi Mina akasogea mbele, lakini yeye ashamalizaga hiki chuo miaka 20 iliyopita. Je, atakumbukaje majibu ya maswali ya miaka 20 iliyopita? Basi akatema shule yake pale, lakini alo, wakascore F, yani alama za chini kabisa. Rafiki zake wakamshangaa, hii topics tulidiscuss jana tu, wewe umesahauaje? Baadaye Mina akajaribu kuelekeza rafiki zake kuwa mimi nimerudi miaka 20 nyuma, lakini rafiki zake hawakumwamini na kuamua kuondoka. Mina naye akasimama ili wawafuate, lakini mara akatokea HB moja na kumshika mkono. Basi Mina akawa haelewi anafanyaje pale. Jamaa akamwomba namba ya simu, lakini Mina akamsema na namba sina, kwani similiki simu. Sasa rafiki zake wakamshangaa sana kuona Mina kashindwa kumpa HB namba yake ya simu. Sasa ili kumsaidia mwenzao apate boyfriend, wakamchukua na kumpeleka katika wanafunzi wa department nyingine. Sasa kufika hapa akamwona Bando na akakaa straight naye. Sasa hii ni kawaida kwa watu wanaotafuta girlfriend na boyfriend. Wanaume hukaa upande wa kulia na wanawake hukaa upande wa kushoto. Kisha kila mwanamke anatoa kitu chake na kuweka mezani, halafu wanaume wanachagua kitu utakachokichagua, basi huyo mwanamke ndiye atakuwa kama girlfriend wako. Inabaki kukubaliana tu. Basi vilipoletwa vinywaji, wakati wa kuchukua, macho ya Bando na Mina yakagongana bana. Mina kaanza kujiuliza, huyu naye karudi miaka ya nyuma nini? Mbona kama anajua kitu? Basi baada ya muda gemu ikaanza. Rafiki ya Bando akataka kuchukua kitu cha Mina, lakini makusudi akampush kwa kujifanya anaokota kitu, na rafiki yake akachukua kitu cha rafiki yake Mina. Mina akashangaa na akajua huu naye atakuwa karudi miaka 20 nyuma. Basi mwishowe vikabaki vitu viwili tu, leso ya Mina na kibanio cha nywele cha Tina. Sasa rafiki ya Bando alishamwekeza Bando kuwa anatakiwa kuchukua kitu cha Tina ili wa accomplish mission yao. Sasa Bando anaenda kuchukua kibanio cha Tina kibonge, mara akabadili na kuchukua kitambaa cha Mina. Rafiki yake akamlaumu sana Bando kwa kuzingua, lakini Bando alifanya hivyo ili asije haribu destiny ya baadaye. Usiwe na haraka, utaelewa tu polepole mtazamaji.
Sasa baada ya wote kuondoka, akabaki Mina na Bando. Sasa Mina akawa bado haelewi kama Bando hampendi, kwa nini kamchagua yeye. Akawa anajiuliza au anataka tuanze upya. Lakini Bando akasema, mimi nimefanya hivyo ili tu nikuambie kuwa nataka usome, sitaki uje kufanya kazi ngumu za nyumbani na uteseke.
Mina hakuamini kama Bando akamchagua yeye ili ampe somo tu. Kisha baada ya kutoka pale, Bando kucheki mbele akamwona penzi wake wa zamani. Kumbuka naye karudi miaka 20 iliyopita na kwenye future ashapeana taraka na Mina. Basi akamkimbilia na kumkamata mkono. Sasa wakati huo Mina naye alikuwa akimfuata. Kufika hapa akashangaa Bando amerudi miaka ya nyuma na kamfuata mpenzi wake wa zamani mapema. Basi akajisikia vibaya sana, akawa anatembea akiwa na mawazo. Lakini kufika hapa akamkumbuka mtoto sasa ambaye anaye miaka 20 ya mbele. Basi akalia sana kwa uchungu. Akaamua achukue taksi, lakini hakujua kuwa hakuwa anaingia kwenye taksi, bali akaingia kwenye gari la Hian. Basi Hian kumwona Mina analia, akaamua kufuata kile Mina anamwambia. Akamchukua na kuamua kumpeleka nyumbani, lakini njia nzima Mina alikuwa akilia sana. Sasa Mina ni kweli karudi miaka ya nyuma na anajaribu kumkwepa Bando mume wake, lakini bado inakuwa ngumu anapomwona Bando anamfuata mpenzi wake wa zamani mara tu aliporudi miaka ya nyuma. Nakumbuka walipeana taraka, ambapo kiukweli Mina alimhisi vibaya mume wake kuwa anamchiti, wakati mume wake hakuwa anamchiti, bali anahangaika kwa ajili ya kulea familia yake. Na basi wakapeana taraka. Sasa unafikiria baada ya wao kurudi miaka ya nyuma wanaweza gundua ukweli kuwa wote wanapendana, na je, watafanikiwa kurudisha mahusiano yao ya zamani? Haya yote ni maswali mengi unayojiuliza na majibu yake hapo katika sehemu ya pili, na ndiyo kwanza tunaanza hii drama. Kuna mengi.